Mradi wa ujenzi wa barabara ya mzunguko wa nje wa jiji la Dodoma yenye urefu wa kilomita 112.3 unaojengwa kwa kiwango cha lami unatekelezwa kwa fedha za mkopo nafuu kutoka Benki ya Maendeleo Afrika AFDB wenye thamani ya shilingi bilioni 489.9, ambapo utekelezaji wake ulianza rasmi Septemba 2021. Barabara hii iko takriban kilomita 17 kutoka katikati ya jiji la Dodoma. Barabara hii inakatisha katika barabara kuu ya Dodoma Morogoro katika eneo la Mtumba, Dodoma Babati katika eneo la Veyula, Dodoma Singida katika eneo la Nala na Dodoma Iringa katika eneo la Matumbulu, ambapo kwa sasa ujenzi wa mradi huu umefikia asilimia 85 na unatarajiwa kukamilika Oktoba mwaka huu 2025. Lengo kuu la ujenzi wa barabara ya mzunguko wa nje wa jiji la Dodoma ni kupunguza msongamano wa magari ndani ya jiji la Dodoma. Pia ni kiungo cha barabara kuu itokayo Cape Town nchini Afrika Kusini hadi Cairo nchini Misri. Ujenzi wa barabara hii umesanifiwa kuwa barabara mbili itakayokuwa na njia nne zenye upana wa mita 3.5 kila moja, ambayo ni sawa na mita 7 kwa kila barabara. Aidha, barabara hii itakuwa na njia za waenda kwa miguu na baiskeli zenye upana wa mita 2 kila upande na eneo la katikati kwa ajili ya kutenganisha barabara hizi lenye mita 10. Kulingana na usanifu, barabara inajengwa kwa viwango, ambapo upana wa barabara yani carriageway ni mita 6.5 na mabega upana wa mita 1.5 kila upande. Mitaro ya maji ya mvua na makalavati yamejengwa kuondoa maji katika eneo la barabara. Hii ni pamoja na ujenzi wa daraja lenye urefu wa mita 120 kwenye mto Koga. Pia barabara hii ina matabaka, ambapo tabaka la kwanza ni tuta linalojengwa kwa udongo wenye uimara wa G3 ikifuatiwa na matabaka ya G7 na G15 kwa unene wa milimita 150 kwa kila moja. Matabaka ya msingi wa chini yaani C1 na C2 yenye unene wa milimita 150 kila moja linalojengwa kwa kuchanganywa changarawe na saruji. Tabaka kuu la msingi lenye unene wa milimita 150 linalojengwa kwa mawe yaliyosagwa kwa vipimo maalum yani CRR, na tabaka la juu lenye lami ngumu unene wa milimita 50. Ujenzi wa barabara hii umegawanywa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni Nala Veyula Mtumba hadi Ihumwa Dryport yenye urefu wa kilomita 52.3, ambapo mkandarasi anayetekeleza mradi huu ni Civil Engineering Construction Corporation Limited yani CCECC na mhandisi mshauri kampuni ya Interconsult kwa muda wa miezi 39. Sehemu ya pili ni Ihumwa Dryport Matumbulu hadi Nala yenye urefu wa kilomita 60, ambapo mkandarasi anayetekeleza mradi huu ni Avic International Project Engineering Company na mhandisi mshauri Pan Arab Consulting Engineers na Crown Consult kwa muda wa miezi 43. Katika utekelezaji wa barabara hii, jumla ya wafanyakazi 922 wameajiriwa kwenye mradi, ambapo wazawa ni 867 na wageni ni 55. Aidha, zaidi ya kampuni 35 za Kitanzania zimefaidika na usambazaji wa malighafi za ujenzi. Ujenzi wa barabara hii pia umehusisha mradi wa upandaji wa miti ipatayo 150,000 kwenye mzunguko wote wa barabara chini ya mradi wa kukijanisha jiji la Dodoma GSP unaofadhiliwa na GEF kupitia Benki ya Maendeleo ya Afrika. Mradi huu unatekelezwa na TANROADS kwa kupitia kikosi cha jeshi 834 JKT Makutupora, ambapo hadi sasa miti 35,020 imeshapandwa kuanzia eneo la Nala hadi Mtumba. Sambamba na hilo, kupitia ujenzi wa barabara ya mzunguko wa nje wa jiji la Dodoma, miradi ya kijamii inaendelea kutekelezwa ikiwemo ujenzi wa shule ya msingi Chilwana iliyopo Ihumwa, vituo vya afya vya Ihumwa, Mahomanyika, Veyula na Nala. Uchimbaji wa visima virefu katika maeneo ya Matumbulu, Mahomanyika, Makutupora na Ihumwa, Ambapo miradi hii ambatanishi yote ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Ili kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati na ubora unaotakiwa, mbali na makao makuu kusimamia kazi hizo kwa karibu, ofisi ya TANROADS mkoa wa Dodoma imeweka utaratibu wa usimamizi na ukaguzi wa mradi huu mara kwa mara.